Tumia Bima Pap kwa kupiga *150*51# au kwa WhatsApp tuma neno Bima Pap kwenda namba 0764166066 ujipatie bima.
Bima Pap, urahisi wa maisha.
Wahadhiri na wanazuoni wamejikuta wakishindwa kukubaliana juu ya lugha ipi inafaa hasa katika kufundishia ili kuwafanya wanafunzi kuelewa, lakini kuendana na hitaji la soko la ajira pindi wanaporudi mtaani. Wakiwa kwenye mdahalo wa kutoa maoni juu ya marekebisho ya sera ya elimu na mafunzo ya mwaka 2014 iliyowakutanisha wahadhiri na wanazuoni katika Chuo Kikuu cha Mtakatifu Agostino SAUT Mwanza, walijikuta wanashindwa kukubaliana, mwisho wa siku kuiachia serikali kufanya utafiti wa kujua ni lugha ipi bora kwa ajili ya kufundishia.
Lugha zote ni bora, lakini kama tunakihitaji Kiswahili kitumike kama lugha ya kusafirisha maarifa kutoka kwa mwalimu kwenda kwa mwanafunzi, kwa sasa hivi ni mapema sana. Kwa hiyo mazingira yaandaliwe ya kukiboresha Kiswahili, tafiti zifanyike, misamiati iongezwe katika lugha ya Kiswahili, mazingira wezeshi ya kuandaa walimu ambao watatumia Kiswahili kuanzia shule ya msingi mpaka chuo kikuu yawekwe, ndipo tuanze kutumia Kiswahili kama lugha ya kufundisha kuanzia ngazi ya chini mpaka ngazi ya juu.
Eneo kubwa, mimi kwa mtazamo wangu nafikiri wanakuwa hawapati ule ujuzi kamilifu ambao unatakikana kwa kila sekta ama programu wanayojifunza, hususan sekta au programu ambazo wanatumia lugha ambayo kimsingi hawaielewi. Kwa mfano, katika mdahalo tumesisitiza matumizi ya lugha ya Kiswahili katika ujifunzaji wa maarifa na stadi mbalimbali wanazozisoma. Tunatumia lugha ya Kiingereza, tunaishadidia lugha ya Kiingereza kama lugha ambayo ni ya kimataifa na inatusaidia kwenye soko la ajira, lakini kimsingi ni kwamba cha muhimu watu wapate maarifa. Lugha ya Kiingereza inaweza ikasomwa kama somo ambavyo tunajifunza Kichina, Kijapani na lugha nyingine, na kama itafundishwa kwa ukamilifu, watu watakuwa na uwezo wa kujieleza na kuwasilisha yale maarifa ambayo wameyasoma kwa lugha ya Kiswahili.
Mratibu wa mdahalo huo ambaye pia ni mhadhiri kutoka idara ya elimu msingi George Herman amesema mbali na kuwepo kwa mvutano wa lugha ipi sahihi ya kufundishia, bado serikali inapaswa kuangalia upya eneo la masuala mtambuka, falsafa na maadili ili kupata watu sahihi watakaoleta maendeleo katika nchi.
Masuala mtambuka hayajawekwa vizuri na hivyo yataonekana kwenye mapendekezo ambayo tumeyatoa, lakini pia swala la falsafa na maadili. Naona maadili yameonekana kwa jinsi yalivyowekwa, imewekwa kwa wepesi sana nchi yetu, ili tuweze kuhama kutoka hapa tulipo kwenda kwenye maendeleo ya juu zaidi. Kituo cha kwanza tunapotakiwa kuanzia ni kwenye maadili. Nchi zilizoendelea tumeona wananchi wake wana maadili katika maeneo yote. Unaona? Lakini pia jambo ambalo lilileta mvutano mkubwa ni suala la lugha ya kufundishia na kujifunzia. Hapo ndipo kumekuwa na mvutano. Lakini pande mbili, upande mmoja ukisema Kiswahili, mwingine ukisema lugha ya Kiingereza, lakini mwisho wa siku hitimisho ambapo umejikita kwamba iwe ni Kiingereza au Kiswahili, swala la msingi iwe ni lugha ambayo mwanafunzi anayejifunza maarifa hayo anayojifunza awe anaimudu.
Mara baada ya kukamilika kwa utoaji maoni na kufanyiwa marekebisho ya sera hiyo ya elimu na mafunzo ya mwaka 2014, serikali itaanza kufanyia majaribio kuanzia mwaka 2024 ili kuona kama italeta tija katika jamii. Kutoka jijini Mwanza, mimi ni Anania Kajuni, Mwananchi Digital.